Sehemu ya pili, nawahimiza ndugu zangu waumini kuwasaidia mayatima, kuwasaidia maskini, hasa katika kipindi hichi ambacho watoto wengi wanang'ang'anizwa kuelekea mashuleni, kuelekea masomoni, masomo ya dini na masomo ya dunia yao, ili wazidi kupata faida za ilmu. Wakati huu kuna watoto ambao maskini, watoto ambao ni mayatima, wazazi wao wamekufa, wamewaacha wakiwa wanataraji watoto wao wawe pia wanazo elimu, lakini hakuna wa kuwasaidia. Kwa hivyo mimi ninawahimiza ili tusije tukaingia katika maneno aliyosema Mwenyezi Mungu kumwambia kusema kwa ajili ya Asi ibn Waili au Walid ibn al-Mughira. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Al-Maun, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala yahuddu ala ta'ami al-miskin, na wala ajimizi wala kuwahimiza wazake wawalishe maskini. Kwa hivyo leo mnachukua nafasi hii, fursa hii kuwahimiza ndugu zangu wenye uwezo, muwasaidie maskini, muwasaidie mayatima wameondokewa na wazazi wao. Leo shuleni kila mmoja anaangalia kuwasaidia watoto wake tu, wavae viatu vizuri, wavae sare nzuri, wavae, wawe na madaftari, wawe na mabegi mazuri. Nani atawaangalia mayatima? Nani atawaangalia maskini? Watoto wa maskini wanaotakiwa kuwaangalia ni watu wenye uwezo. Ikiwa una uwezo wa pesa, mlipie maskini karo yake ya shule, karo yake ya madrasa, mlipie yatima, na yeye alitaraji awe naye baba aweze kumsomesha mpaka hatua ya mwisho, lakini baba Mwenyezi Mungu amemchukua. Kwa hivyo nawahusia na wahimiza ndugu zangu katika sehemu hii ya ukumbusho wa pili, muwasaidie watoto maskini na wazazi wao pia waweze kuelekea mashuleni. Kwa kweli elimu ina ubora mkubwa sana, lazima tuithamini na tuwasaidie hawa waweze kupata elimu. Kwa hivyo naishia hapo na kusema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.